Wasanii wa kwanza kuwaona katika macho yetu Dar es Salaam tulivyokuja walikuwa ni Gangwe Mob, eh?
Inspector Harun na Luteni
Walikuwa Inspector Harun
Walikuwa studio
Kalama.
na Luten Kala.
Na Luten Kalam.
Walikuwa studio kwa MJ siku hiyo. Na kulikuwa kuna bendi gani? Walikuwa ni
Oh, nani Ngurumo nani
Msondo, walikuwepo Msondo pia na wenyewe.
Hatari.
Tumefika studio pale.
I like this man.
Tumefika studio pale, tukajitambulisha, tukazungumza, tukalipa hela, tukaandika receipt, kila kitu fresh fresh. Ludigo baada ya kulipa vile, Ludigo akaingia ndani ana ki groove box chake, akakaa akaanza kutengeneza beat ya Tanga Kunani.
Oh yeah.
Alivyotengeneza, alivyomaliza, tukajifungia tena studio B hiyo, sio studio A. Studio A ni ya Master J kubwa kule.
Yeah.
Studio B tukajifungia ndani tukarekodi tena, tulifanya one take, yani hatukukosea, hatukurudia. Ba, tumemaliza. Dr. na hivi tumemaliza. Ile ngoma imewekwa pale, ndio Ludigo anafungua mlango. Studio nzima, bendi nani, watu wote pale walihamia kwenye ile studio ndogo mpaka chumba yani ikawa sasa imezidiwa, hakitoshi.
Hakitoshi yani.
Watu wanakaa wanasikiliza, ni kucheka tu, wanacheka. Simu zikaanza. Sisi hatujui. Tulikuja kujua baadaye kwamba kumbe watu walikuwa wanapigwa simu. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa muziki wanaitwa, baadhi ya ma DJ na nani presenters wanaitwa, wanakuja.
Wanakuja.
Wakija ndani wanasikiliza, wanacheka. Watu walikuwa wanamforce Ludigo, bwana, you have to mix your track iishe.
Iishe.
Kila mtu aliyekuja hapa, hamna mtu atakayetaka kuondoka bila hiyo track hapa. Tunataka tuondoke nayo. Ndio ilivyokuwa.
Ilivyoanza hivyo
Basi bwana, ilikuwa hivyo. Yaani kila mtu anacheka, anacheka. Master J kusi anacheka. Wakarudi wakaongea na sisi vizuri, wakatuuliza kama tuna nyimbo nyingine. Tukamwambia ndio. Kwa sababu Tanga mbali na kurekodi Tanga na kutunga Tanga Kunani, tuliendelea kutunga mashairi mengine.
Nyimbo zingine. Yeah.
Kwa hiyo tulipofika tunayo mengi, ile 50,000 yetu tukarudishiwa.
Ala?
Alafu tukaambia bwana tuongee kuzungumza juu ya mkataba ili tufanye mkataba wa miaka miwili muwe chini ya MJ.
wa miaka miwili.
Na ndio ikaanzishwa lebo ya MJ Records. Wasanii wa kwanza wa kwenye lebo ya MJ Records Wagosi wa Kaya.
Wagosi wa Kaya.
Yaani imeanzishwa lebo baada ya kuwa sisi tumepata huo mkataba wa miaka miwili.
Amazing.
Nice.
Yeah.
Na tukaandika mkataba siku ile ule, ukamalizika siku ile ule. Siku ile ule baada ya kurekodi wimbo ule, kesho yake tulikuja kurekodi nyingine na nyingine ambazo kila mtu alichoka. Alichoka. Na hisi hata distributors wakati huo, wasambazaji, walisikiliza nyimbo kabla hata hawajapelekewa album.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.